Nyosha mkono wako kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu. Keep quiet. Kaa tu kimya. Nyosha mkono wako kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu kabla sijatamka kile ambacho Mungu alinionyesha before I came here today. Nyosha mkono wako kulia juu. Hata kama uko online, nyosha mkono wako kulia juu. Oh. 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 Mkono wako kulia tu. Just need your right hand. Mkono wako kulia tu. Nyosha juu kabisa. Don't speak anything. Just be quiet. The power of God will touch you. The power of God. Don't say anything. You just keep quiet. Nyosha mkono wako tu wa kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anakifanya. Nyosha mkono wako kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu. The power of God is here. Tusha declare yeye ni Mungu asiyeshindwa. Before I speak a word, something is happening.
Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Access, dealing na mikono ambayo inapata shida. Dealing those people ambao mikono inapata shida. The power of God is here. The power of God is here. The power of God is here. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Naona watu 12. Mpaka mtu anakuja ananikimbilia anashika mguu wangu. Nimeona watu 12. Katika hao watu 12 ambao nimewaona, ninaona wao wako chini, alafu kuna watu wamewapanda juu kwenye mabega yao. And the Lord is telling me, hao watu, they were supposed to be far. Walitakiwa wawe mbali, lakini mabega yao ndio ambayo yanatumika kupandisha watu wengine. Mabega yao ndio ambayo yanatumika kupandisha watu wengine. Na Mungu ananiambia hii iko kwenye damu ya familia. Iko within the family blood. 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 Assess, be everywhere the power of God is here. The power is here. The power is here. The power is here. In the mighty name of Jesus. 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 Mkono wako kulia. Kuna kitu kiko kwenye mabega yako. Kuna kitu kipo kwenye mabega yako. Kuna kitu kipo kwenye mabega yako. Na hiki ambacho kipo kwenye mabega yako ndicho ambacho kimekuangusha kwenye maisha yako. Ndicho ambacho kimekuangusha kwenye maisha yako. Anashughulika nayo mabega. Nashughulika nayo mabega. Nashughulika nayo mabega. Nashughulika na mabega na migongo. Mabega, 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 mabega. Mabega, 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 mabega. In the mighty name of Jesus. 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 Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Kuna kitu kimefichwa kwenye bega lako. Kuna kitu kimefichwa kwenye mabega yako. Na hiki kilichofichwa kwenye mabega yako ndicho ambacho wanakitumia. Watu wengi wanaofungwa mabega wanafungwaga na nyota zao. Watu wengi wanaofungwa kwenye mabega yao wanafungwa na nyota zao. Na hao walioshika mabega yako ndio ambao wanakutumia kupanda juu, alafu ya maisha yako yabadiliki. Hao wanaotumia mabega yako ndio ambao na maisha yao yanapanda, ya kwako hayapandi, ya kwako yanapanda, ya kwako hayapandi. The blood of Jesus. Damu ya Yesu ipite kwenye mabega. Damu ya Yesu ipite kwenye mabega. Damu ya Yesu ipite kwenye mabega. Kwenye mabega, kwenye mabega, kwenye mabega. Kwenye mabega, kwenye mabega, kwenye mabega. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Roho ya mauti, roho ya mauti. Iliyofichwa kwenye huo mkono, iliyofichwa kwenye huo mkono. Spirit, hiyo roho ya mauti, roho ya mauti iliyofichwa kwenye hilo bega. Ninaita hayo mabega. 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 Ninaita hayo mabega, hayo mabega, hayo mabega. Hayo mabega, hayo mabega.
Ninaita mabega ya wale ambao wametumika kuwa ngazi za kupandisha wengine. Hakuna kinachofanyika, hakuna kinachofanyika. Kuna watu mliingia kwenye mahusiano, kuna watu mlikuwaga na mahusiano mkaidiana ndoa, lakini yule mtu alikutumia wewe kuwa bega, na kuna nguvu yako aliichukua ndani yako. Ndio maana mmeachana, maisha yako hayaendi, mmeachana, hakuna kinachoenda. I disconnect you now. I disconnect you now. Wherever you are, wherever you are, wherever you are, the power is moving now. I disconnect you. I disconnect you. Kwenye any association, kwenye muunganiko wowote ule ambao ulishawahi kuingia, kwenye muunganiko wowote ule ambao ulishawahi kuingia, uwe ni muunganiko wowote ule unawahi kushaingia, kwenye hayo mabega, kwenye hayo mabega, kwenye hayo mabega, kwenye hayo mabega. Now, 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 now. Ethos, ethos. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Maisha yetu yanapimwa na hatua. Nashangaa kuona kuna hatua ziko kwenye bega lako la kulia. Nashangaa kuona kuna mwiba kwenye bega lako la kulia. Kuna watu watasikia maumivu ambayo hajawahi kuyasikia, lakini wanaposikia hayo maumivu kwenye hilo bega la kulia, ndivyo ambavyo wanafunguliwa. Umekuwa una experience vitu havifanyiki, umekuwa unaona vitu unategemea vitafanyika, lakini vitu vimekuwa havitokei, vimekuwa havifanyiki kwa sababu waliweka mwiba wao kwenye bega lako la kulia. Na huyu unayemtamka sasa hivi, even your father, hata baba yako alikufa ghafla, alipata kichomi kikali na mwiba mkali kwenye hilo bega. Even your father, even your father, walipomuua baba yako wakasema huyu ndio aliyempenda, huyu ndio atakuwa mrithi, sio mrithi wa mali, mrithi wa lile agano la kuinuka, mrithi wa lile agano la kupiga hatua. Ninaita warithi wa kiagano, ninaita warithi wa kiagano, ninaita warithi wa kiagano. From your father's side, from your father's side, from your father's side, from your father's side. Upande wa babako, upande wa baba, wale warithi, wale warithi, wale warithi, wale warithi, wale warithi. Urithi unaozungumza hapa si urithi wa mali, ni urithi kwenye ulimwengu wa roho. Your father was very innocent. Baba yako alikuwa ni mtu mwema, ila wao walimuwahi kwenye vitu vyao vya kiroho, wakaachilia mwiba kwenye hilo bega. Walipoachilia mwiba kwenye hilo bega, wakatengeneza mauti, wakatengeneza mauti. Ndio maana umekuwa over recent unamuota sana babako. Over recent umekuwa unamuota sana babako. Pamoja hayupo, lakini umekuwa unamuota sana. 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 They have to check out now. They have to check out now. They have to check out now. They have to check out. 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 My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus. My Jesus. Kwenye hilo bega la kulia. Kwenye hilo bega la kulia. Kwenye hilo bega la kulia. Kwenye hilo bega la kulia.
My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Kwenye bega la kulia, kwenye bega la kulia, kwenye bega la kulia, kwenye bega la kulia, my Jesus, kwenye bega la kulia, my Jesus, my Jesus, my Jesus, kwenye bega la kulia, my Jesus, kwenye bega la kulia, my Jesus, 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 in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Out, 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 out. Sema kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kile ambacho kiliwekwa kwenye bega, kile ambacho kiliwekwa kwenye bega, wametumia bega langu kunifunga ile kamba, wametumia bega langu kunifunga lile kamba, kamba walionifunga nayo, kamba walionifunga nayo kwenye hili bega, kwenye hili bega, kamba walionifunga nayo kwenye hili bega ni kamba ambayo, ni kamba ambayo, ni kamba ambayo, ni kamba ambayo imefunga nafasi. Wameachilia mauti, wameachilia mauti, wameachilia mauti, wameachilia mauti. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, kuanzia kwenye bega langu, kuanzia kwenye bega langu, out, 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 out. Sema ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, kwenye bega langu, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, mmetumia bega kunifunga ile kamba, mmetumia bega kuniwekea ile nira, kuniwekea ile nira, kuniwekea ile nira, kuniwekea ile nira. Uko mzigo mlionitwisha, uko mzigo mlioniwekea, uko mzigo mlionitwisha, uko mzigo mlioniwekea. Leo kwa damu ya Yesu, huo mzigo mlioniwekea, huo mzigo mlioniwekea, huo mzigo mlioniwekea, huo mzigo mlioniwekea kwenye ile bega, huo mzigo udondoke, huo mzigo uondoke, huo mzigo uondoke, huo mzigo uondoke. Sema ewe mzigo niliofungwa nao kwenye bega langu la kulia, mmenifunga na hiyo nira, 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 mmenifunga na hiyo nira. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite kwenye bega langu, ipite kwenye bega langu. Huo mzigo mlionifunga nao leo uanguke, leo uanguke, leo uanguke, leo uanguke. Sema ewe bega langu, umefungwa nira, na walionifunga nira kwenye ile bega wanataka niwe chini, wanataka niwe chini. Damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ilimwagika kwenda chini, ikiwa ni ishara sitakaa chini, sitakaa chini, sitakaa chini, sitakaa chini, sitakaa chini, sitakaa chini, sitakaa chini. Ewe nira niliyofungwa nayo mabegani, ule mzigo alionifunga nao, ule mzigo alionifunga nao, ule mzigo aliofungwa nao kwenye hayo mabega, ule mzigo wa uchumi, ule mzigo wa fedha, ule mzigo wa afya, Ule mzigo wa kumiliki, ule mzigo wa uzao, mzigo wa afya, mzigo wa uchumi, mzigo wa kumiliki, mzigo wa kwenda hatua nyingine. Kila walichonifungisha, kila walichonifungisha kwenye bega, kila walichonifungisha kwenye bega, kianguke sasa, kianguke sasa. Angusha, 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 angusha. There is a fire. Today there is a fire. There is a fire, fire. There is a fire. I can see your mizigo. There is a fire, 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 fire. There is a fire. I can see your mizigo. There is a fire. I can see your mizigo. There is a fire. I speak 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 fire. Kuna mizigo inaanguka. Kuna mizigo inaanguka. Kuna mizigo inaanguka. Kuna mizigo inaanguka kwenye biashara, kwenye kazi za mikono, walioitwa kwenye biashara, ambao kupitia wewe wengi wanatakiwa maisha yao yabadilike, lakini wamekubebesha mzigo kwenye huo mkono, ili vitu visishikike, ili vitu visikamatike. I release fire. Moto rao unapita, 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 moto rao, moto rao, moto rao, moto rao, moto rao, moto rao. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ule uchawi wa sindano. Sasa mkono wako vizuri wa kulia. Something is happening kwenye bega. Sema ule uchawi wa sindano. Ukiona ukinyosha bega lako unapata maumivu makali sana. Come where I are. I mean come where like right now hapa nilipo. Umekuwa ukinyosha mkono wako bega linapata shida. Sema ule uchawi wa sindano sindano. Ule uchawi wa sindano sindano. Soma tu, soma. Sema pange kimpangilio, maana nawaombea huku na lead maombi mengine, sawa? Sema ule uchawi wa sindano. Ule uchawi wa sindano kwenye bega langu. Zile sindano zitaachiliwa kwenye bega langu. Ninyi ambao mmelishikilia bega langu, mnalitumia bega langu kuwa ngazi. Mnatumia bega langu kuwa ngazi. Kwangu mmeachilia mauti. Kwangu mmeachilia mauti. Kwangu mmeachilia mauti. Kwangu mmeachilia mauti.
Kwangu umeachilia.
Ile mauti iliyoachiliwa kwenye bega langu. Ile mauti iliyoachiliwa. Ile mauti iliyoachiliwa. Ile mauti iliyoachiliwa. Ile mauti iliyoachiliwa. Sema ile mauti iliyoachiliwa. Nyosha mkono wako vizuri kabisa kwenye bega. Relax. The power of God is here. Wasogeze hivi kabisa. Nataka nipite huko niendelee na maombi. Sema ile miiba. Ile miiba. Ile miiba iliyoachiliwa kwenye huu mkono. Kuna kitu ambacho ameshikilia kwenye bega langu. Kuna nila walioweka kwenye bega langu. Kuna nila walioweka kwenye bega langu. Kuna nila walioweka kwenye bega langu. Na hiyo nila, na hiyo nila, na hiyo nila, na hiyo nila iliyowekwa kwenye bega. Na hiyo nila iliyowekwa kwenye bega. Hiyo nila iliyowekwa kwenye bega. Nila ya familia. Wale walioiwahi familia yetu wakaona hazina ambayo ipo, wakaona uwezo uliopo, wakaenda wakashika mikono yetu, wakaweka uharibifu kwenye mikono yetu. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite kwenye bega, ipite kwenye bega. Sema mama, ipite kwenye bega. Sema damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite kwenye bega, ipite kwenye bega. Sema damu ya mwana kondoo ipite kwenye bega, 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 ipite kwenye bega. Sema damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu Kristo leo, kila misumari yao iliyobeba tafsiri ya mauti walioiweka kwenye mabega yangu, walioweka kwenye mabega yangu, leo achie, leo achie, leo achie, leo achie, leo achie. Aya, toa hiyo misumari kwenye mkono wako, toa msumari kwenye bega, toa, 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 toa. Toa, toa, toa haraka. Toa haraka, toa haraka. Toa haraka, toa haraka. Toa haraka. Toa haraka, toa haraka. Toa haraka, toa haraka. Kuna watu misumari inaondoka kwenye mabega. Kuna watu misumari inaondoka kwenye mabega. Wakikufunga nira kwenye bega lako, wanaweka mauti kwenye uchumi, wanaweka mauti kwenye familia, wanaweka mauti kwenye kazi za mikono yako. Yesu wakuachie leo. Wakuachie, wakuachie, wakuachie. Wakuachie, wakuachie, wakuachie. Wakuachie, wakuachie, wakuachie. Wakuachie, wakuachie, wakuachie. Wakuachie, wakuachie. Wakuachie, wakuachie. Wakuachie, wakuachie, wakuachie. Waachie mabega, waachie mabega. Kuna mikataba ya watu inaachiliwa. Kuna kazi za watu zinaachiliwa. Kuna biashara zinaachiliwa. Kuna vitu vya watu vinaachiliwa. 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 Toa tu, toa, toa. Kuna vitu vinaachiliwa kwenye bega. Bega lina siri kubwa. Bega lina siri kubwa. Nira inaondoka. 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 See what is happening? Nira inaondoka. Yes, waganga wa kienyeji wanaachia hiyo mikono. Mizimu inaachia hiyo mikono. Mabega yanaachiwa leo. Kazi zinaachiliwa. Biashara zinaachiliwa. Ndoa zinaachiliwa. Kila kitu kinaachiliwa leo. Mikataba inaachiliwa. Mikataba inaachiliwa. Mikataba inaachiliwa leo. Kazi zinaachiliwa leo. My Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Biashara zinaachiliwa. Kazi zinaachiliwa. Vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus. See what is happening kwenye mabega. See what is happening. See what is happening kwenye mabega, kwenye mabega, kwenye mabega. Where rabasakata. In the mighty name of Jesus. Kuna nyoka wanaondoka. Kuna nyoka wanaondoka. Kuna nyoka aliyeweka sumu kwenye mabega. Wanaondoka, wanaondoka. Wanaondoka, wanaondoka. Wanaondoka, wanaondoka. My Jesus, in the mighty name of Jesus. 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 Wanaachia. Yeah. Who is using your hand? Who is using your hand? Anayetumia mkono wako anauachia. Anaotumia hilo bega analiachia. Aliyepachikwa bega lako anakuachia leo. Anakuachia leo. Anakuachia leo in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Leo lazima bega waachie. Yatosha hawa jamaa kututesa. Yatosha hawa jamaa kuinuka kila siku. Yatosha. Naenda kushughulika na nyoka kae kwenye mabega. Naona watu wakitikisa mabega humu ndani. Wewe ni utayari wako tu. Aliye tayari huyu Mungu atamfungua. Aliye tayari huyu Mungu atamfungua. Nyosha mkono wako juu. Ndani yako ona uhitaji. Ndani yako ona kumchukia aliyekutesa. Ni adui. Nyosha mkono wako juu. Niwe wa kulia kwanza. Niwe wa kulia kwanza. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe nyoka ambaye sumu yako iliachiliwa kwenye bega Hiki ni kitu ambacho hata mimi nimekirithi. Ushajitukuza mara nyingi, lakini leo ni siku ya full stop. Umekaa kwenye bega la kulia, lakini ndipo ulipoweka alama yako. Network yako umeificha hapo. Kila kinachopitishwa kilichobeba uharibifu kinaanzia kwenye hili bega. Uliwashinda wazazi wangu, uliwashinda watu wa nyumbani kwetu, lakini si mimi mara hii. Nitaenda zangu zaidi. Lakini sema si mimi mara hii, si mimi mara hii, si mimi mara hii. Kufa kufa, nyoka utanishikilia. Uzima uzima, huo ndo naotaka. Sema uzima uzima, huo ndo naotaka. Sema we nyoka uliyejiviringisha, ewe nyoka uliyejiviringisha kwenye huu mkono ambaye siku zote waga unainuka panapokuwa pana madai ya damu, panapokuwa pana madai ya damu, ewe nyoka waga unajiviringisha. Panapokuwa na madai ya damu, ewe nyoka waga unainuka kupitia huu mkono. Umeletea shida kwenye afya yangu, umeletea shida kwenye kazi, umeletea shida kwenye hatua, umeletea shida kwenye umiliki. Unanipa hasara, unanipa hasara. Ewe nyoka uliyejificha, ewe nyoka uliyekaa kwenye huu mkono. Mungu ananikumbusha kitu. Nyosha mkono wako juu. There's a vision Mungu alinipa alfajiri ya mtu yuko na mtoto, alafu umeenda mahali kwa watu wenye nguvu, wanaochukua huo mkono wako wa kulia wanauweka kwenye kifaa ili wewe uonekanike ndio umehusika na hilo kosa. Kuna watu ambao unaishi maisha ya kusingiziwa kila siku, unaishi maisha ya accusations. Yaani kwa lugha nyingine, kila ambaye yuko hapa, huo mkono na bega vimekamatwa, anaishi maisha ambayo si ya kwake. Kila ambaye anaishi maisha ambayo si ya kwake, kila ambaye anaishi maisha ambayo si ya kwake, in the mighty name of Jesus, tunatoka leo, tunatoka leo in the mighty name of Jesus. Sema kwa damu ya Yesu, kila maisha ninayoishi, sema kila maisha ninayoishi ambayo sio ya kwangu, sema kwa damu ya Yesu, kila maisha ninayoishi ambayo si ya kwangu, si ya kwangu, leo natoka. Sema alama mlioiweka kwenye kidole gumba, kwenye mkono wangu wa kulia, kwenye bega langu, hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka. No, inatoka sasa. Command out, command out, command out, command out, command out, command out, command out. Ofisini unaisha maisha ambayo sio ya kwako. Kwenye familia maisha ambayo sio ya kwako. Kwenye biashara maisha ambayo sio ya kwako. Arabababa sakata, rakata rabasakata. In the mighty name of Jesus, you have your life. Yako maisha yako, lakini walichukua bega lako, walichukua huo mkono, wakaenda kukuweka kwenye maisha ambayo si ya kwako. Leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa, nakutoa, nakutoa. Baba natoka, mimi John Sembatwa natoka kwenye maisha ambayo si ya kwangu. Tamka jina lako, tamka jina lako, sema kwa jina langu. Speak your name. Sema kwa jina langu. Tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa mara ya kwanza. John Christopher Sembatwa mara ya kwanza. Mara ya pili John Christopher Sembatwa. Mara ya tatu John Christopher Sembatwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ni jina langu nimelitamka. Ni jina langu nimelisema. Kila maisha ambayo si ya kwangu, kila maisha ambayo si ya kwangu, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Sema, who is living my life? Nani anaishi maisha yangu?
Nani anaishi maisha yangu? Nani anaishi maisha yangu? Nani anayefurahi kwa maisha yangu? Nani anayefurahi kwa maisha yangu? Nani anayeinuka kwa maisha yangu? Nani aliyenishambulia akapanda? Nani aliyeshambulia akainuka? Sema mahali popote waliposhika huu mkono wao wakapanda, mimi nikashuka. Leo natoka kwenye mtego wao. Leo natoka kwenye mtego wao. Out! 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 Maandiko yanasema Israeli wakaimba, wakasema, kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani Sayuni. Wakasema tutaimbaje nyimbo za sifa wakati tuko nchi ya ugenini? Kuna watu Mungu anaenda kubadilisha nyimbo zao leo. Hatutaimba nyimbo za kusema nimeolewa tukiwa ugenini. Hatutaimba nyimbo za kusema na kazi nikiwa ugenini. Hatutaimba nyimbo za kusema nimepona nikiwa ugenini. Sema kando kando ya mto Babeli ndipo nilipoketi, nimekumbuka nyumbani Sayuni. Nitaimbaje nyimbo za mateso wakati maisha nayoishi si ya kwangu? Nitaimbaje nyimbo za furaha wakati maisha nayoishi si ya kwangu? Leo natoka, leo natoka, leo natoka. Aya, toka, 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 toka. Where is your life? Toka kwenye maisha ambayo si ya kwako. Toka, toka, toka. Toka kwenye maisha ambayo si ya kwako. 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 Toka, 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 toka. Toka huko utumwani Babeli. Toka huko ugenini, uchumi wako upo ugenini. Afya yako ipo ugenini. Kila unachokifanya kipo ugenini. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kila ingiaye kwenye taifa la kigeni wanachukuaga fingerprint, wanachukua alama za vidole na wanawaingiza kwenye mfumo, kwenye ile taifa la kigeni. Kuna maisha ambayo naishi niko ugenini, yatosha. Sema yatosha, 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 yatosha. Sema yatosha, sema yatosha, yatosha, yatosha. Kukaa kwenye maisha ya ugenini, kula chakula cha ugenini, kuvaa ugenini, majira ya ugenini, kila majira yangu yaliyogeuzwa ugenini ili niendelee kuwa mtumwa. Leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Kila haki yangu niliyoipoteza katika nchi ya kigeni, nilipelekwa kwa njia za giza, nilipelekwa kwa adhabu, sikwenda kwa hiari yangu, sikwenda kwa hiari yangu, nilipelekwa kwa adhabu, sikwenda kwa hiari yangu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ishughulike. Walinipeleka sio kwa utayari wangu. Kila haki yangu leo, haki ya kustawi, haki ya kuongezeka, haki ya hatua mpya, haki iondoke, irudi kwangu. Wamenikandamiza, natoka kwenye kukandamizwa, toka kwenye kukandamizwa, toka, toka, toka hapo. Peleka damu ya Yesu, sema natoka. Command out, you the authority, use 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 the authority. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Listen to me. Listen to me. Nataka within 5 minutes up to 10 minutes tukamteke mwenye nguvu ambaye ameweka duplicate life kwenye maisha yako, ambaye alichukua original document ya maisha yako. Kila mtu ana original document ya maisha yake hapa. Listen to me very careful today. Kila mtu ana original yake. Ana kitu ambacho ni cha asili ya kwake. Lakini mwizi alipokuja aliondoka na chenye nguvu, akaacha kopi. Nataka humu ndani tugeuke wote, tutumie the authority. Usiwe na hofu. Ukiwa na hofu, tumia authority ndio nayo. Ukiwa na hofu, tumia imani ndio nayo mimi naikuongoza. Tumia imani ya kwenye hii madhabahu. Nataka tukashughulike na hao wenye nguvu, kwa sababu I want to a testimony in the mighty name of Jesus. Nitaka kuingiza kwenye haya maombi. Nitakaposema peleka moto, yani badilika, achana na ustaarabu hapa. Moto, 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 huku unaweka ustaarabu. Wamekupiga miaka mingapi? You the authority. Let the devil know we have one agreement. Praise the Lord. Are we in agreement? Mwambie jirani yako usiweke sauti ya kunong'ona hapa. Na mimi nikuta wanong'ona na kufinya. I want us to be serious now, all right? Kama umechoka unasimama. Hii ni vita. Wewe ushakaa sana kwenye maisha yako. Umekaa miaka mingapi wamekukalisha hao jamaa? Miaka mingapi wamekukandamiza? Bwana Yesu asifiwe. Kama uumwi simama. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni vita ya kiroho, eh? Sawa. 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 Nataka tugeuke humu ndani. Tumpige mwenye nguvu. Sawa? Yuko mwenye nguvu aliyekuteka kwa muda mrefu. Yuko mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe na one agreement. Nyosha mikono yako juu. Sema nakuhimidi Baba. Ninakutukuza siku ya leo. Najiweka wakfu kushughulika na mwenye nguvu ambaye ameshika hatua zangu, ambaye ananiingiza kwenye majaribu ili nimalizwe, ili nimalizwe, ili nimalizwe, ili nimalizwe, ili nimalizwe. Sema magharibi isikie. Inua sauti yako, inua sauti yako. Sema magharibi na isikie. Haijatosha, tumnongoneze jamaa, lazima tumpige kwa maneno makali, sawa? Sema mashariki na isikie, magharibi na isikie, kaskazini na isikie, kusini na isikie. Yule mwenye nguvu, yule mwenye nguvu aliyechukua cha kwangu original, cha kwangu original, cha kwangu original, kila cha kwangu original kilichotekwa, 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 kilichochukuliwa, kila cha kwangu original, kila cha kwangu original, kila cha kwangu original, kila cha kwangu original, kilichotekwa, kilichochukuliwa, kiachiwe. Utasikia hali ya kutapika, wengine mtasikia hali ya kupiga yowe. Wewe jiachie tu kwa huyu Mungu, ndio unafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa njia ya hewa, kwa njia ya hewa, wewe mwenye nguvu ringia.
Wewe uliye mtawala, wewe uliye mtawala, wewe uliye mtawala, ambaye kuna vitu vilikufungulia njia, kwa njia ya hewa uliingia, kwa njia ya uharibifu uliingia, lakini leo nisikilize mwenye nguvu, nisikilize mtawala, wewe mwenye nguvu uliyeshikilia hatua zangu, uliyeshikilia hatua, uliyeshikilia original life yangu, uliyeshikilia vitu vyangu original. Nahitaji vitu vyangu original, nahitaji vitu vyangu original, nahitaji vitu vyangu original, nahitaji vitu vyangu original. Sema hati ya mashtaka na hukumu Yesu ulichukua. Ulienda kuzimu ukampokonya funguo, ulimpokonya funguo, ulimpokonya funguo, ulimpokonya funguo, ulimpokonya adui funguo. Na mimi mwenye nguvu leo nampokonya funguo yangu, funguo ya hatua zangu, funguo ya biashara zangu, funguo ya kila kitu. Tamka maeneo ambayo nataka uchukue funguo. Tamka, tamka kabla hatujaichukua funguo hapo, kabla pajalipuka humu ndani. Tamka hayo maeneo. Fabarabatora. Wewe tamka hayo maeneo, tamka, tamka hayo maeneo. Nataka nione watu wakitamka, nataka nione watu wakitamka. Tamka, tamka, tamka. Nguvu za Mungu ziko hapa, mamlaka ya Baba iko hapa, nguvu ya uzima iko hapa, nguvu ya kurejesha iko hapa, nguvu ya kufungua iko hapa. Tunataka vya kwako original, tunataka original. Kama ni biashara original, kama ni ajira original, kama ni ndoa original, kama ni uzao original, kama ni hatua ni original. Vile vya kwako, vile vya kwako, vile vya kwako, vile original, original, original. Where are they? Where are they? Vitamke, vitamke. Watu wanaachiliwa matumbo ya uzazi hapa, waliobeba watumishi wa Mungu, waliobeba manabii kwenye matumbo ya uzazi, walioandikiwa watazaa, matumbo yanafunguka, uchumi unafunguka, tarehe zinaachiwa, kazi zinaachiwa, biashara zinaachiwa. Karabasha karabata roko zakapa korabasakata ramashanda ramanda. Kila cha kwangu original, kila cha kwangu original. I command, I command, I command. Juu ya kila original, juu ya kila original, juu ya kila original yangu, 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 kila original document yangu, kila cha kwangu original. Tunaposema original, vile ambavyo ni vya kwako, vile ambavyo ni vya kwako kabisa, vile ambavyo ni vya kwako kabisa, vile ambavyo ni vya kwako kabisa, viachiliwe, viachiliwe, viachiliwe. Sema imeandikwa, sema imeandikwa. Na utapika, ukisikia kutapika tapika. Ni masumu lazima yaondoke. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema imeandikwa. Ngoja kwanza kabla hatujachukua funguo kwa jamaa hapa hapa wakati tunatamka vya kwetu. Kuna watu hawatasubiria wakati wa kuchukua funguo. Ninaona kamba, na ni kamba zimetolewa kwenye mti, na hizi kamba zimechakaa sana sababu zilizikwa kwenye ardhi kwa muda mrefu. And the Lord is telling me that wako wazaliwa ambao sio wa kwanza wala sio wa mwisho, wapo katikati hapa, lakini wao ndio wamebeba sauti ya familia. Lakini hizi kamba walifungwa nazo ili wasiishi maisha halisi ya kwao, wanaishi maisha ambayo si ya kwao. Na hawa watoto hawa wanapewaga majina ambayo tafsiri yake waga ni shida.
Waga ni shida. I want to help these people. Kabla tujachukua funguo. Mungu ananiambia hawa kwanza watoke. Hawa kwanza watoke. Hawa kwanza watoke. Hawa kwanza watoke. Nyosha mikono yako juu yote miwili. Ushers, be everywhere. We have to tuangalie mikono. Tuangalie mikono. Tuangalie mikono. Hawa watu lazima watoke, watoke, watoke. Lakini hawa ni watu ambao katika mikono yao ya kulia walitakiwa washike panga na mshale, kwa sababu wao ndo walinzi wa familia. Wao ndo walinzi wa familia. Wao ni walinzi wa familia. Ninaita walinzi wa familia hapa. Walinzi, walinzi wa familia, walinzi wa familia, walinzi wa familia, walinzi wa familia, wanaopigwa, walinzi wa familia, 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 out, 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 out. Na kuna mama hapa, wakifanikiwa kuua mtoto wako, kuna watu wako hapa wakifa kabla ya wakati, kuna ulinzi kwenye familia hautakuwepo. I'll come to teach one day. But today, let me teach you through this prayer. Nuhu alizaliwa kwa sababu alikuwa mlinzi wa familia, alikuwa anaenda kufa akiwa na miaka 969. Kuna watu, if you die today, devil will celebrate. Kuna watu ukiaibika leo, shetani atafurahia. Ninaita walinzi wa familia waliopewa maneno yenye mamlaka, waliopewa maneno yenye mamlaka, lakini waliwekwa pembeni, wakabebeshwa shida, wakabebeshwa shida. Out, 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 in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema saa imefika. Sema majira yamefika ya kwenda kuchukua ile funguo. Sema anafanya kitu ambacho yamkini kwenye nyumba yetu hakuna aliyewahi kusadiki. Hata waliosadiki walibebeshwa uoga, lakini kwa imani iliyoko ndani ya Kristo Yesu, ikiwa Kristo Yesu mwana wa Mungu alienda kuzimu akachukua funguo na mamlaka, na mimi leo najiweka wakfu. Na mimi hapa kwa mamlaka nilopewa na kuweka wakfu. Hii ni maombi kama dakika 5 au 3, lakini you will see the reaction na utaona testimony ambazo utazileta hapa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, iko wapi funguo? Ewe mkuu uliyeabudiwa na wao, uliwaangusha kwenye miguu yako, wakati imeandikwa kwenye Zaburi 8 mstari wa 4 mpaka wa 6 ya kwamba mtu ni nani mpaka umkumbuke? Mwanadamu ni nani? Yeye umemweka juu. Wewe umeweka juu kuliko kazi ya mikono yako, na ukasema umeweka mamlaka kwenye miguu yake. Na mimi natumia hiyo mamlaka, na mimi natumia hiyo mamlaka, na uchukua ufunguo sasa, na uchukua ufunguo sasa. Wewe mwenye nguvu, pigwa, pigwa, pigwa. Sema na uchukua funguo, chukua funguo. Wenye nguvu wanapigwa. Huyo mwenye nguvu aliyekutesa, huyo mwenye nguvu anapigwa, anapigwa. Yesu anapigwa, Yesu anapigwa, anapigwa. Hao wenye nguvu wanapigwa. Asha wasaidiani hao. Wewe sema unachukua funguo. Hawatataka lakini wataachia. I release fire, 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 fire. Nachukua funguo, funguo kwa ajili ya Tanzania. Nachukua funguo kwa ajili ya mkoa wangu wa Shinyanga, wilaya yangu ya Kahama, jimbo langu la Ushetu. Nachukua funguo, nachukua funguo, nachukua funguo, chukua funguo, chukua funguo, chukua funguo in the mighty name of Jesus. Chukua funguo in the mighty name of Jesus. Ichukue, chukua, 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 chukua. Chukua funguo, chukua funguo. Wapokonye, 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 wapokonye.
Mwenye nguvu anaangushwa, mwenye nguvu anaangushwa. Unampokonya kansa, unampokonya kisukari, unampokonya magonjwa ya presha, unampokonya magonjwa mbalimbali, unawapokonya leo, unawapokonya leo. Washambulie wenye nguvu, washambulie wenye nguvu, waangushe, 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 waangushe hao, waangushe hao. In the mighty name of Jesus, I connect you with this power. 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 In the mighty name of Jesus, I connect you with this power. I connect you with this power. Once I connect you with this power, kuna vitu vinatokea. I connect you with this power. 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 Washambulie, washambulie hao. Washambulie wenye nguvu hao. Washambulie, washambulie. Sema kwa jina la Yesu. Ile funguo ya kwenye hazina naitaka. Woo! Sema ni ile funguo ya kwenye hazina ambayo ina document original. Sema zile document original, zile baraka zangu original, ile neema yangu original, ile nyota yangu original, ile kazi yangu original, mshahara wangu original, afya yangu original, kila original, kila original yangu iliyofungiwa huko kwenye hiyo hazina imeandikwa, wewe Baba utatuonyesha, utatupa hazina zilizofichwa gizani. Leo kwa damu ya Yesu ni wakati wa kuweka alama ya furu stop. Hazina funguka, hazina funguka, original. Ninaona vinapasuka, ninaona hazina zinapasuka, malango ya hazina yanafunguka. Fungua hayo malango sasa, chukua vya kwako original, chukua vya kwako original. My Jesus, my Jesus. Baba, nachukua mali zangu original, nachukua properties original, nachukua ardhi original, nachukua properties original, nachukua accessory originals, nachukua magari original, nachukua afya original. Wewe tamka tu, tamka, vinachua, vinachua, vinachua. Arababababababa. Kuna watu kazi zinaachiliwa hapa, kuna watu uchumi unaachiliwa hapa, kuna watu biashara zinaachiliwa hapa, kuna watu ndoa zinaachiliwa hapa, kuna watu afya. Watarabasakata rabababasakata rabababasakata ribobobobobobo libobobobobobobo ribobobobobobo tika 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 tika. Sema kwa jina la Yesu. Sema nachukua na hati yake, nachukua na hati yake. Sema in the mighty name of Jesus. Nachukua na hati yake, nachukua na hati yake, nachukua na hati yake. Sema sichukui feki. Mlishageuza feki mkanipa kwa miaka yote, lakini mimi nasimama leo wazi wazi nuruni, mahali palipobomoka, ardhi na isikie. My Jesus. Izo Sarabasakaraba Laba Sandaramanda.
Jiko raba. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Mmeniipa maisha ambayo sio kwangu. Kumbe hazina yangu mliificha. Yoyote anayenitumia cha kwangu, nadai haki yangu. Nadai haki yangu. Ikiwezekana yeye ashuke mimi nipande. Si ikiwezekana ashuke mimi nipande. Ashuke mimi nipande. Maana ni kazi yangu, ni biashara yangu, ni afya yangu. Hebu tamka vya kwako original ambavyo umeishi. Kataa maisha feki, atamka maisha feki. This is the kingdom principle. Ni kanuni ya ufalme, ni kanuni ya ufalme. Ni kanuni ya ufalme, ni kanuni ya ufalme, ni kanuni ya ufalme. Ni kanuni ya ufalme, ni kanuni ya ufalme, ni kanuni ya ufalme. Ni kanuni ya ufalme, ni kanuni ya ufalme, ni kanuni ya ufalme. Kuna watu ni utayari unaachiwa. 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 Sema kwa jina la Yesu. Sema kabla Yesu hajaenda kuzimu, akachukua haki ya kustawi, haki ya kuongezeka, haki ya kustawi, haki ya kuongezeka, haki ya kupiga hatua, haki ya kwenda katika ukubwa, haki ya kushirika vitu. Alikuwa yuko chini, lakini haki ilipopatikana, imeandikwa wazi wazi, pasipo shaka, pasipo kigugumizi. Imeandikwa wazi wazi, imeandikwa wazi wazi ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Hao walioshika haki yangu, hao waliochukua maisha yangu, walinigeuza wakaniweka chini, na jina langu likawekwa chini. Ewe jina langu, kupitia ufunguo nilionao, kupitia hazina nilionayo, ewe jina langu, panda, panda, panda. Sema liko wapi jina langu? Jina langu lipande. Tamka jina lako kwa sauti. John Christopher Sembatwa, Ahava Group Limited, Ahava Security Group. Tamka majina yako, tamka, tamka GTL, tamka, tamka, tamka majina yako. Tamka majina yako, tamka majina yako. Tamka majina yako, tamka majina yako. Tamka majina yako, tamka majina yako. And listen to me, listen to me. Kabla Yesu hajafa na kwenda kuchukua haki, he was nobody. Walimfahamu mtoto wa fundi seremala. Walimfahamu mtu anayevunja utaratibu. Your name is your blessing. Your name is your star. Jina lako ndio baraka zako. Jina lako ndio nyota yako. Jina lako ndio nuru yako. So allow me a few minutes to connect the power of God with your name. Niunganishe nguvu za Mungu na jina lako. Tayari funguo unazo, hazina unayo, but your name must shine. Jina lako lazima ling'ae, lazima ling'ae, lazima ling'ae. Kama hapa duniani watu wako tayari kulipa billions of money ili one celebrity mwenye jina aweze kukuza brand ya hiyo bidhaa iweze kuuzwa, huyo celebrity akae kwenye mabango, wanasaini mkataba mkubwa. Na mimi leo tunaenda kuunganisha jina lako na nguvu za Mungu. Utaenda kuwa zaidi ya hao ma celebrity, kwa sababu from today jina lako litakapotamkwa, nuru itaangaza, nuru itaangaza. Are we in agreement? Nataka tukatamke jina lako. If today tunatumia jina la Yesu Evil spirits zinaondoka. Giza linaachia maisha ya watu. If today tunatumia jina la Yesu, tuna celebrate. Ndio maana Yesu, Mungu akamtoa Yesu kwenye kabila la Yuda. Wanaita Yada, maana yake praise, praise, sifa, sifa. I'm telling you today, kuna watu majina yenu hajawahi kuwa na kivumishi chochote. But after today, jina lako linaenda kuwa na kivumishi. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? You know, one day I was in the conference. Wakati wananiita, wakasema we have a young man. Wakaniita. But after the work of God, baada ya kazi ya Mungu, kila mtu aliniita the servant of God, man of God. Ni tabia ya dunia, until they see wanakuheshimu. Ni mpaka waone watakuheshimu. I send you today, na kutuma leo. Popote utakapoenda kukanyaga, watakuheshimu in the mighty name of Jesus. Wakati Yesu yuko msalabani, wakasema si wewe uliyesema utavunja hekalu ndani ya siku tatu utalijenga, jiokoe. Walikuwa na nguvu kwa sababu saa ilikuwa haijafika ya kila ulimi kukiri ya kwamba yeye ni Bwana. I connect your name with this power. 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 Ninaunganisha jina lako na nguvu ya ufufuko. Naunganisha jina lako na nguvu ya ufufuko. Father, I connect my name. I connect my companies. I connect my name, Lord. I connect my name. Connect your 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 name. I connect your name. Connect your name. Unganisha jina lako. Unganisha jina lako na nguvu ya ufufuko. Unganisha, unganisha, unganisha. Unganisha. Lord, I connect my name. Lord, I connect my name. Lord, I connect my name today. I connect my name, Lord. I connect my name, Lord. I connect my name, Lord. I connect my name. I connect my name, Lord. I connect my name. I connect your name. I connect your name with this power. I connect your name with this power. I connect your name with this power. I connect your name. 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 Naunganisha jina lako. Naunganisha jina lako. Naunganisha jina lako. I connect your name in the mighty name of Jesus. I connect your name with my under the apostolic authority. Kazi ya mtume ni kuvunja vunja na kujenga. Mahali popote ambako jina lako lilikuwa likitaka kutamkwa, taarifa zako zinafichwa, zinaondolewa. After today, jina lako linaenda kutamkwa. Usiangalie hali yako ya leo, mimi naiangalia hali yako ya sasa. Usiangalie hali uliokuja nayo kabla ibada ya full stop. Wewe angalia hali yako baada ya ibada ya full stop. I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, I bless your name. Let me repeat again, maybe hujanielewa. Yakobo anasema no way out. I don't want this name of Jacob. I need the new name. I need the new name. Kwa lugha nyingine anasema nahitaji new title. Maana jina la Israeli lilibeba cheo cha kabila 12.
Yakobo hakuwa nazo kabila 12 kwa kuzijua, ila zilikuwepo kwenye mpango wa Mungu. Kuna watu ambao umekaa nao, nasema muda wao wa kukuona wewe ni wa kawaida umeisha kabla hujaingia kwenye ibada. Yakobo alipokuwa kwa Labani alikuwa ni mtu wa kawaida. Ninamwambia Labani, kwenye maisha yako, your time has already expired. Your time has already expired. Your time has already expired to be in Laban house, to be in Laban kingdom, to be in Laban house. Namwambia Laban alikufahamu kwa jina la Yakobo, lakini umekuja kwenye mlima huu wa leo. Tumepambana takriban lisali moja na kitu, tukitafuta haki zetu leo tukiomba. That is a sign ya kwamba Mungu anabadilisha majina yetu leo. Nasema beba jina lenye cheo, beba new title, new title, new title. I receive the new title, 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 receive the new title. Siwezi nikawashika wote mikono, muda umeenda, lakini ninatamka, nimeshika mmoja hapa mbele, ikawe ni ishara ya kila mkono wako kushikwa sasa. Pokea cheo kipya, pokea cheo kipya, pokea new title, new title, new title, new title, new title. Laban anajaribu kumfuata Yakobo, kumbe Yakobo tayari anaitwa Israel. I speak in the mighty name of Jesus. Baraka ambazo Mungu amekupa ni baraka za taifa, ni baraka kubwa, ni baraka za mataifa. Nasema I change your name in the mighty name of Jesus. I change your name in the mighty name of Jesus. I change your name, I change your name, I change your name. I change your name. Mpe Yesu makofi. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. Nakuachilia neno la Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, ya kwamba kila jambo na majira yake, kila jambo na wakati wake. Wangapi wanaamini leo ulikuwa ni wakati wao? Wangapi wanaamini leo wameondoka na afya njema, wameondoka na biashara njema, wameondoka na kazi njema, wameondoka na historia njema? In the mighty name of Jesus. My Jesus, are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Kwamba today it is what day. Today it is what day. Today it is what day. Kwa sababu you have a good name now. Maandiko anasema heri jina,
Jema.
heri
Jina jema.
kuliko. Na mimi nasema hivi today, bora jina lako limetakasika leo, kwa sababu heri jina lako, mema yatakufuata. Are we in agreement? Can I repeat again? My Bible is very clear. Inasema heri jina jema kuliko fedha na dhahabu. Nasema dhahabu, jina lako lina nguvu ya kuattract gold. Jina lako lina nguvu ya kuvuta dhahabu. Na mimi nasema jina lako likavute vyeo kazini, likavute wawekezaji, likavute baraka. Mibaraka ya Jehova iambatane na wewe. Sitamki baraka, nimesema mibaraka ya Yehova iambatane na wewe. Our scripture today, Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kila jambo na majira yake. Leo Kama unatumia kisuswadi simu yako, iambie ewe kisuswadi, si kisuswadi, majira yako wewe utatumika tu kwa ajili ya kama yani utatumika kama spare tire, kwa sababu nahitaji nisikilize mahubiri, nahitaji nyimbo. Your time has already expired. Kuna watu umechoka kukaa kwenye nyumba za kupanga. Leo ukirudi utaiambia we nyumba ya kupanga, hii kodi niliyolipa ndio ya mwisho. Kila jambo na majira yake, kila jambo na majira yake. Kuna watu mmedhulumiwa, kamwandikie aliyekudhulumu, mwambie Mhubiri 3 mstari wa kwanza, mwambie kila jambo na majira yake. Bring back my money in the mighty name of Jesus. My Jesus. My Jesus. I wish I could be you. Ningepiga kelele kubwa kwa sababu I believe it is done in the mighty name of Jesus. I remember the day Mungu aliponiambia utafunga mwaka kabla hujawa na gari. Nilitembea kwa miguu kutoka Kimara nikaenda paka Tabata nyumbani. Wakati natembea nikaiambia ardhi, kuanzia leo nitatembea kufanya mazoezi, sio kwa sababu I don't have a car. Hebu baada ya leo ondoka prophetically, ondoka prophetically, ondoka prophetically, ondoka prophet. I remember nikaenda Lyamungo kwenye maombi ya mlimani. Nimetoka kwenye kafu, natakiwa on Sunday nianze semina Iringa. Wananiambia unakuja na basi la saa ngapi? Nikamwambia don't worry, nyinyi jueni tu asubuhi I will be preaching the gospel. Nimetoka Arusha Ijumaa, nimerudi. Nimerudi, I don't have a car. On Saturday around the afternoon, miracle ikatokea. God blessed me with a car. Mungu akanibariki na gari. Ukitoka hapa usiondoke na matarajio, ondoka na imani ya kwamba imefanyika. Use my faith. Use my faith. Use my faith. Una interview and press, declare after today ya kwamba it is done. Sijui kazini kuna nini, declare it is done. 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 Declare it is. Yesu anauambia ule mti kila jambo na majira yake. Anapouambia mti hauna kitu, akatamka neno. Wanaporudi wakakuta mti umesinyaa. Na mimi nasema chochote kilichokuwa kinakukausha hakitakukausha wewe tena, kitakauka chenyewe. In the mighty name of
Bwana nane matele